Baada ya uchumi kuanguka msimu wa korona, kitega uchumi kikubwa cha hapa pwani ni utalii. Hivyo basi, leo hii tumefunga safari kuja Gede Ruins kuona uchumi wa utalii unaendeleaje.
Tuliweza kufunga safari kutoka mji wa Malindi, safari iliweza kutugharimu takriban dakika 30 ili tuweze kuwahi Gede Ruins. Barabara za kuingia Gede Ruins japo ni mbovu, lakini tuliweza kutafuta njia na kuwahi mwendo wa saa 5 mchana. Langoni tunakaribishwa na mnyama huyu ambaye anaonekana kufurahia kuwasili kwetu na kufurahishwa na kamera zetu. Mandhari ya Gede Ruins ni vile unavyoona. Kumepambwa, hata kuna misikiti kwa wale ambao watakuwa masaa yao ya swala yamefika na kuingia msikitini na kuswali.
Historia ya pwani inapotajwa, kamwe hauwezi acha nyuma Gede Ruins. Tutaendelea kuonesha jinsi ilivyokuwa moja kwa moja, tukiangalia pia utalii wa pwani inaendelea kuimarika namna gani.
This Gede Ruins, an 11th century city. The first people who came here are the Arabs. They came here for trading purposes. Other people who came here were the Indians, Chinese, Italians, Spaniards for trade also. So Gede Ruins covers 45 acres. Excavated portion is 12 acres. The excavation took place in 1948 to 1958 by Sir James Kirkman. It took 10 years because excavation is very expensive. So the city reached its peak in the 15th century, where it had a population of 2,500 people to 3,000, and the city was abandoned in the 17th century because of three main reasons. One, we have more than two.
Naam, mtazamaji, jinsi unavyoona moja kwa moja tuko katika eneo hili la Gede Ruins. Kama unavyoona mandhari vile kumekaa. Tunaambiwa hapa ni palace. Palace yani ni tunasema ni mahali Sultan alikuwa akiishi enzi zile kama unavyoona hapo.
Kulingana na mwelekezi wangu Karo, hapa ndani kuna misikiti 8 pamoja na visima 28 ambavyo vilitumika enzi hizo za zamani.
Are together? Cowrie shells. Who knows cowrie shells?
Moses. Are your ears there?
Utalii wa ndani kwa ndani unaendelea, japo pia kuna baadhi ya watalii wachache kutoka nchi za nje ambao wanafurahikia mandhari ya hapa.
Angalia, tokeni huko nyuma, atakimbia, ataona kama mnakuja kumwataka.
Ni uti wa mgongo wa pwani, na matumaini kwamba utalii utazidi kuimarika na kufika viwango vinavyohitajika. Natamatisha makala haya ya kipimo cha utalii. Jina langu ni Mdarisi Mdadisi.